Kwanza kabisa, bandari yetu ya Tanzania iko katika eneo zuri geographically. Bandari yetu ya Tanzania ina mvuto ambao tukiitumia vizuri positioning yake tutafanikiwa. Lakini bandari yetu ina vitisho vikubwa vya kibiashara. Tuna corridor inaitwa Mombasa Corridor. Tuna corridor hii ya Central Corridor hii ya kwetu ya bandari ya Dar es Salaam. Tuna corridor iko kule ya Beira na kuna corridor mpya inaibuka inaitwa Lobito iko Angola. Sasa mimi ningependa nieleze tu na kwa nini kuna mtu mmoja amenihoji nasema unless tunataka kuendesha bandari yetu iwe swimming pool, watu wanaogelea kuondoka na kurudi. Ukichukua nchi wateja wetu wakubwa wa bandari ya Dar es Salaam, kuna Zambia, kuna Malawi, kuna Rwanda, kuna Burundi, kuna DRC na Uganda kidogo, lakini hawa ndio wateja wakubwa wa bandari ya Dar es Salaam. Zamani tulikuwa na Somalia, lakini Somalia sasa nao wamejenga bandari yao. Hawa ndio wanakuwa wateja wetu sisi wakubwa. Sasa nianze kueleza kwa nini tunapochelewa chelewa tunapoteza hata umaarufu wa kuwepo na kuligeuza ile bandari ya Dar es Salaam kuwa swimming pool. Moja, ukiangalia upande wa Mombasa, Rwanda anafukuzia kuanza kufanya biashara zake na Mombasa kwa sababu ya inefficiency ama ucheleweshaji wa mizigo uliopo bandari ya Dar es Salaam. Ni kwa sababu sisi tunachelewesha sana kutokana na mfumo uliopo pale bandarini na inefficiency, na nitaielezea hiyo baadaye. Lakini tukimkosa sasa Rwanda na Burundi, tumemkosa pamoja. Tukitoka hapo, Malawi ambaye alikuwa na Malawi Cargo hapa tayari ameanza kutumia bandari ya Beira. Bandari ile ya Beira ile ina efficiency kubwa, sawa. Sisi kutoa mzigo inayochukua siku 5, bandari ya Beira ni siku 1.5. Sasa mtu ataenda kule ili aende haraka atoe mzigo wake. Kwa Malawi tayari tumemtoa, tumebaki na nani hapo? Na Zambia na DRC. Sasa Zambia na DRC ndio iliyotufanya tukimbie mbio, kwa sababu sasa hivi inajengwa bandari inaitwa Lobito, iko Angola. Wanataka watumie Atlantic Ocean baada ya kutumia Indian Ocean. Sasa kule Lobito Angola ameingia makubaliano na Zambia na DRC kutengeneza korido yao, na wanajenga reli kutoka bandari ya Lobito hadi Zambia. Zikitoka hizi nchi tatu, tayari bandari yetu imeshazikosa hizi nchi zote kuhudumia. Kwa sisi ni ugomvi wetu kati na jirani yetu, nani amchukue DP World haraka. Sisi kazi yetu tunabishana, tunabishana sovereignty, sovereignty. Haya, turudi kwenye issue ya sovereignty state. Pale kuna gati 14. Huyu mtu tunamkodisha gati 7, anakuwaje anachukua nchi yenu? Hachukui bandari zingine. Angekuwa anachukua bandari zingine, mngesema kweli huyu mtu hatufai. Anachukua bandari geti namba 1 hadi namba 7 na anaziboresha. Bado mnazungumzia bandari yetu imeuzwa. Ukiwaambia wananchi haijauzwa bado wanapinga, kwa sababu watu wengine wameshasema uongo kwamba imeuzwa. Haya, tutoke hapo tuzungumzie si swala la investment. Tanzania imekuwa inaendesha ile bandari kwa fedha zake zinazotokana na budget, na ikiwemo tozo ambayo imefutwa juzi, kodi kubwa kwa wananchi. Kila siku tunasema nchi ipunguze kodi. Itapunguza kodi kutoa hela wapi? Ili kutoa mzigo kwenye meli moja inahitaji kreni tatu. Sisi tuna gati pale zimejipanga zilizopungua 14. Kreni tatu zidisha mara 14. Kreni moja minimum cost yake ni dola milioni 3.5 zitoke kwenye bajeti ya Tanzania. Zidisha mara tatu, bado hujaweka kreni za stacking zitoke kwenye bajeti ya Tanzania. Na ndio maana yule tuliyemkodisha mwanzoni, masharti hayo ya kununua kreni yalimshinda mengine.